Tulikuwa na First Lady, tulikuwa na rais juzi, na leo tumekuwa na naibu wa rais kwa mtoko wake wa kwanza kabisa. Wa kwanza, Mwatate hai, JPP hai. Sijui kama mnalielewa hili. Tangu naibu wa rais aapishwe, hajakanyaga kwa public na hajaenda mahali popote kushukuru kama vile amekuja hapa. Ni mara yake ya kwanza kabisa. Na tumebarikiwa sisi na kushiriki na yeye hapa. Ni baraka ama si baraka jamani? Ni baraka. Tunamshukuru Mungu sana, na naibu wa rais tunakushukuru sana tena sana. Wakati tulizungumza kwa simu, tena ulikuwa nchi ya nje, lakini tumezungumza hivyo hivyo. Ukaniambia Mheshimiwa Haika, tulikuwa tumezungumza na tulikuwa tunapanga kuja pengine huko nyuma na nyuma, lakini mambo ya Mungu kumbe yeye anatukumbuka mbele zaidi. Akasema basi tuje tuombe pamoja Jumapili. Hapa JPP tayari nyinyi mlikuwa mmeshaandaa Thanksgiving. Kwa hivyo sisi tukasema na sisi tujiunge na nyinyi. Na wakati nilimwambia ni hii kanisa tunakuja na kushukuru sana naibu wa rais, you did not question. You believed in me, na nikakwambia hii kanisa ndo tutaenda kusali hapa, na ukakubali na ukafika hapa kuonana na watu wako. Mungu akubariki sana. Nataka niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa siku ya leo. Wakristo wa kanisa hii mmetupokea vizuri, tunasema asante. Tumebarikiwa sana sana tena sana. Tumeabudu, tumesifu, machozi yametutoka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama vile tulisema tumekuja kusema asante, tunashukuru sana, tunasema hata asante kwenu. Viongozi wote ambao mmefika hapa leo kutoka mbali na karibu. Kuna viongozi wengine ambao hawajaweza kufika hapa leo. Mheshimiwa Senator tulizungumza na yeye akiwa tayari alikuwa ameshafika kule Homa Bay, na alisema waziri, yeye ni rafiki yako sana na nikupatie salamu zake, hangeweza kurudi kwa sababu walikuwa na event kule Homa Bay. Mheshimiwa Gavana alikuwa pia yeye afike hapa, lakini alikuwa mbali kule Nairobi, akaniambia atajaribu, lakini nafikiri alishindwa kufika, na kuna wawakilishi wake ambao nimewaona hapa. You can stand and wave please, ndio watu wajue pia ofisi ya gavana imewakilishwa. Asante sana gavana wetu, tuko naye pamoja, tunafanya kazi pamoja. Vile vile wako madirectors wametoka department tofauti tofauti. Director wa Bosha yuko hapa, Judith, simama usalimie watu wa Mwatate. Vile vile tumeandamana na rafiki yetu Mwachia kutoka eneo kule la Wundanyi. Mwachia, simama usalimie watu wako na viongozi wengine wale ambao wamefika hapa. Mimi ni kushukuru tu hata wajumbe wote ambao wamefika na washukuru sana. Mheshimiwa Ngelechei, umesafiri usiku mpaka ukafika sasa, na nakushukuru. County Assembly yetu ni kumekuwa na viongozi hapa ambao wamewakilishwa, na pia nilikuwa nimeambiwa ni nani yuko hapa, Clark kama nani? Ni Clark, eh? Yes, ako hapa na sisi. Asante sana, asante sana kwa kuweza kuwa pamoja. Hiyo inasema nini? Kama viongozi wa Taita Taveta, sisi tunafurahia muungano wa nchi yetu, tunamfurahia rais wetu anapoendelea kuunganisha nchi. Tunakuunga mkono Mheshimiwa Deputy President. Anytime you come to Taita Taveta, this is your home. All the leaders wanatembea na wewe na tutakuunga mkono katika juhudi zako zote. Umeweza kuelezwa mambo kadha wa kadha na viongozi wenzangu na wametaja hapa. Hayo ni mambo sugu ambayo yameweza kusumbua hapa Taita Taveta. Tukiongelea maji ni mambo ya mzima tu. Hiyo project ikikamilika, hata ikianza, tukipata maji hapa Taita Taveta, sisi tunafurahi, sisi tutashukuru. Mambo ya barabara, barabara mbili, na hizi mbili tunazililia sana because these are roads that already started. Si eti ni barabara mpya. Barabara ambayo Mheshimiwa Mwashako ametaja ni barabara ambayo tayari hata contractor alikuwa site lakini akaondoka. Barabara ya Elasity is the same, ile ya kutoka Taveta all the way to Njukini. Ni barabara ambayo contractor alikuwa amekuja akafika site, lakini barabara haijaanza. Haya mambo Na tulitembea na wewe ule wakati mwingine uliyaona haya, na najua wewe ni mchapakazi, wamekuita mwakazi, mchapakazi, na utamsaidia rais. Haya tukiweza kuyafanya, na sasa kwa sababu tunaunganisha Kenya, sasa tunafanya kazi, mambo yatakuwa sawa. Vile vile kuna mambo pia tunaomba umkumbushe rais. Walifanya makubaliano na county assemblies kuhusu hawa watu ambao ni health volunteers, hawa wanaitwa community health volunteers. Kuna shida hapo, hawa watu hawalipiki, wameambiwa watalipwa, wamepata stakabadhi za kuweza kuhudumia wananchi, lakini bado the process is not seamless. Kuna vile wanakuwa na changamoto hapo njiani. Kwa hivyo wewe vile uko pale sasa, wacha inyooke ili hawa watu ambao wanatusaidia kutusaidia huku nyanjani, hata wao waweze kupata malipo yao on time, waweze kusaidika on time. Vile vile na yale malipo ya wazee, the stipend that we talked about, pia yanafika lakini kidogo yanachelewa. Kwa hivyo pia hilo ni jambo, umeshakuwa msaidizi wa rais, hatuna budi kukuambia ili unakapomsaidia ujue utamsaidia kitengo gani, ili wazee wetu pia ambao wameandikishwa walioko na miaka 70 na waweze kupokea ile pesa yao ya uzeeni kwa muda ambao ni wasawa. Nikimalizia kabisa ili nikualike na wewe uweze kuzungumza na watu wako, nataka kusema hivi. Kuna jambo ambalo linatukera sisi kina mama sana. Na jambo ambalo linatukera sisi kina mama ni vile tunaona haya mauaji ya watoto wetu wa kike ambayo ni ya kiholela holela, femicide. Na kama sasa tuko katika kile kipindi cha 16 days of activism, mimi naomba tuzungumze haya mambo, si ya kina mama peke yao, kwa sababu msichana wako akiuliwa, wewe baba, wewe ndugu, you are also affected. So haya mambo si ya kina mama tuachiwe sisi, sote tufungue macho, sote tuwe macho, sote tulindane. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio akiwa kwa shida msaidie kama mtoto wako. Usisikie mtoto wa mwenzio ana kilio pale, mtoto wa mwenzio anakatwa, apigwa shoka, mtoto wa mwenzio anawawa, na kwa sababu si wako unakosa kuamka kumsaidia. Usimuone mtoto wa mwenzio wa kike anafanya mambo ambayo si ya sawa, ukose kumzungumzia kwa sababu sio wako. Kwa hivyo mimi nawaomba sote wananchi, hili jambo ya mambo ya gender based violence tuyavalie njuga sote, tuyazungumze sote, na wale ambao wanatutendea haya maafa pia tunataka serikali ivalie njuga na waweze kushikwa, tunataka kuona wakipelekwa mahakamani. Nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ulituita kama viongozi wote wa Taita Taveta, tukazungumza na wewe, tukapanga pamoja. Hata mambo ya hizo additional location and sub-location, you know very well because tulizungumza tukiwa viongozi wote. Just like we've said, we are going to work together. Please, when you are handing over, make sure you hand over that one. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili isiweze kusahaulika na tuweze kupata zile. Na kwa ajili ya hiyo mambo ya GBV nilikuwa nimekueleza. Kuna jengo pia tumeweza kuliweka pale Bura ambayo it's a GBV rescue center. I spoke to you about it. Iko mikakati tunafanya na wewe. You know our NGAAF kitty is little. I have been trying to save time and time. Tumeweza kujenga, tuko karibu tu kumaliza sasa ili tuweze kulikabidhi lisaidie wananchi. Sasa ukinisukuma hapo na ulikuwa umeahidi tumalize hilo GBV center ili wananchi waweze kusaidika. Mimi nawashukuru nyote na kushukuru sana Apostle Evans Kiju na mke wako Sophie na viongozi wote wa kanisa hili. Nataka niwashukuru sana kwaya yetu ambayo pia mmetuimbia vizuri tukabarikiwa. Na niwashukuru nyote ambao tumeungana siku ya leo. Na mniruhusu sasa kwa heshima kubwa tuweze kumkaribisha naibu wa rais ambaye ametupenda sana. Ametupenda sana. Ametupenda sana akatuchagua Taita Taveta tuwe ya kwanza. Unajua wanasema out of sight, out of mind.
Na sasa kama sisi tuko kwa site ya serikali, tuko kwa rada ya serikali, mambo mazuri yanaenda kutendeka. Tumkaribishe na nyimbo. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza.